Karibu kwa mara nyingine tena kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, comment and share. Hapo utakuwa umetuunga mkono 100%. Grand Lac 1 TV, the sound of news.
Karibu kwenye matangazo yetu ya mchana wa leo kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Yaliyojiri mchana wa leo ni kuwasili kwa gavana wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi, amewasili jijini Uvira hapo jana siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 5 2025, akitokea jijini Kinshasa. Alichukua ndege moja kwa moja hadi Bujumbura, akaingia hadi Uvira. Maneno aliyosema kuhusu vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Jean-Jacques Purusi amesema nini? Yafuatayo, na nukuu: vita vinatarajia kuisha, rais ameshamaliza kila kitu, mambo yanaenda kukamilika, na wale wote ambao wanauzisha ardhi ya watu binafsi au ya serikali kwenye serikali ya waasi hapo jijini Goma, jijini Bukavu na sehemu zingine hawatapewa nafasi kamwe. Na yoyote ambaye anayeunga ndoa kwenye serikali ya waasi, ndoa hiyo itavunjwa mara moja, haitapata nafasi, kwa sababu sisi hapa tunajiandaa kwa kurudi Bukavu kwenda kuendeleza kazi tuliyoanza hapo awali. Amesisitiza na kusema kuna watu watretri ambao wanatumika na waasi kwa kudhoofisha, kwa kuua wa ndugu zao. Hao watu kipindi watakaporejea madarakani, hao watu watawasaka kwanza mwanzo hadi mwisho, watatafuta sehemu zingine za kwenda kuishi, ila sio Kongo hii hapa. Kwa sababu gani? Hawezi kujitoa uende kuua wenzio kwa sababu ya pesa vidogo vidogo tu. Uenda hapa tuna nukuu, na amesema yaani raia wote mzalendo ambaye anayependa nchi yake hawezi kusaliti nchi yake kamwe. Mzalendo yoyote patriot ambaye anapenda nchi yake hawezi saliti nchi yake kwa vipesa vidogo vidogo, kwa sababu pesa zinaisha, nchi inabakia pale pale. Kwa sababu kuna vijukuu na vijukuu ambao vitakuja nyuma, jina lako halitapata nafasi. Na ameongea tena, raia watumike na askari ambao wapo. Raia isione askari ipite na kimbia. Askari sio adui. Askari unapaswa tutumike naye bega kwa bega ili tusaidiane. Kukiwa jambo ambalo aliko nzuri, tunaenda kutoa taarifa kwa askari. Hao askari ndio wanapaswa kutusaidia, ambao askari wanatulinda pia. Tuungane mkono wazalendo, askari na raia ili tushinde adui, adui asipate nafasi. Hapo mwisho wa kunukuu.